Kabla kuwa stendi kuu Bagamoyo lilikuwa ni shamba la mpunga, shamba ambalo lilikuwa kubwa la mpunga. Umenisoma? Sasa kutokana kule kulikuwa na mambo kidogo, masuala ya mgogoro kidogo, serikali ikaamua hapa iwe stendi kubwa. Na unajua serikali ina nguvu, ikajenga stendi kweli ya nguvu sasa hivi. Na hapa zamani nakumbuka enzi hizo kulikuwa na gari hili moja. Hilo gari kwa inaitwa Chai Maharage, na dereva alikuwa mtu mmoja tu, alikuwa anaitwa Mzee Kasi. Huyo mzee basi hilo gari lilikuwa na historia moja. Ukipanda hilo gari mkiwa mnaondoka kwenda Dar es Salaam, kuna vituo, kuna Kitopeni, kuna sijui kwa nani, kwa Awazi, wapi. Ukikuta pale kuna kibagashia au kanzu imewekwa hapo, gari linatakiwa lisimame, kuna mzee hapa anatakiwa naye asafiri. Kwa hiyo amalize kula, amalize kunywa chai, ndo na nyie mpande, ndo na nyie gari liwashwe liondoke.
Ah, ilikuwa kali.
Ha. Oya, huwa na mipango ujue mshikaji wangu.
Ah, usha
Kwa mwanangu kama hapo 10 watu sio nakaa hadi kesho mshikaji wangu. Wewe mimi kama Mungu sijazaliwa enzi ya zamani, mimi kama dereva, mimi simsubiri boya yoyote, mimi natia magia yangu nenda. Wewe unakubali mwanangu.
Ah, mwanangu mwenyewe sikubaliani na wewe babu, unatufunda kishenzi yani.
Kwa kinoma noma.
Umesikia? Hiyo ndo maana ya umwinyi. Umenielewa? Ndio maana Mungu naye katafuta mazingira ya kuumba binadamu hao wenye akili kwa wakati huu, wenye akili kwa wakati huu. Sasa nyewe wenye akili ya hasira za karibu, watoto ambao chimbuko la sasa hivi, ndio maana mkazaliwa sasa hivi. Nyewe mngekuwa enzi hizo mngepata shida sana.
Na umezungumzia kuhusu masuala ya mpunga. Ilikuwaje hapo zamani hapo?
Hilo swala la mpunga kuzungumzia, nilizungumzia hapa lilikuwa shamba la mpunga. Umenisoma? Ili kuamini hilo hapa, yani unapoona vimvua vidogo vimenyesha kuna madimbwi kama haya. Kuna la ziada lingine?
Alafu nasikia hivi kwa kuna waganga kweli yani. Waganga nasikia mtu anaweza kalima kaeneo kadogo tu kavuna labda gunia moja, lakini tunakuja kushuhudia anavuna gunia kuanzia 10 na kuendelea. Nasikia kulikuwa na waganga hatari kweli yani.
Waganga enzi hizo. Sasa hivi kuna vijiganga. Bagamoyo sasa hivi safi. Hizo habari zishakufa. Waganga enzi hizo kweli. Wa! Sasa kabadilishwa kuku.
Nataka niende nikapate kinga walau ninaporudi kwa mkoa hivi mambo yakae fresh.
Pia hakuna waganga. Wewe kuja na yako unaenda na yako. Sasa hivi fresh. Kuna mwingine?
Umesema kuwa zamani kulikuwa kuna gari chai maharage. Sasa hiyo chai maharage, abiria wakipanda huwa wanapewa chai na maharage au inakuwaje kwaje?
Hiyo Chai Maharage ni jina la gari. Umeona kama nyinyi mnavyoona imeandikwa hiyo nini nini posta mara nini, zamani Chai Maharage. Gari ambayo ina madirisha
Alafu nasikia mambo ya mamba manyoka manyoka hivi bado wapo?
au manyoka manyoka ni Kaole kule ambao zamani inaitwa Kaloleni. Ila hiyo historia nyingi. Kwanza tunaenda kwa bibi Chikwite ambaye ni bibi yangu, atatupokea pale. Tukimuuliza maswali hayo atatujibia vizuri, pia tutapata muda wa kwenda kutembea. Ila kabla ya kwenda kutembea, twendeni kwanza kwa bibi tukafike. Tukishafika tuenjoy, tunaenda kutembea. Kuna la ziada? Hata hapo tukitoka hapa nzuri, tukitoka hapo kwanza twendeni kwa bibi kabla ya kutembelea makumbusho, kutembelea wazi. Yaani sehemu kibao tutaenda. Unaelewa? Kwa dhahabu pale enzi hizo kwa dhahabu walikuwa ni wenyewe Bongo Movie. Kwa tunaenda kote. Kwa hiyo kwanza twendeni kwa mzee, kwa bibi yangu Chikwite, tukamsalimie, tusabai pale, tunaacha mabegi pale, tunaenda kutembea huko kufurahi. Twendeni.
Hapo.
Poa vipi babu? Kwani mimi sina kojoa kidogo tu?
Sio kila sehemu unakojoa bwana.
Wewe yani mwanangu unazingua mshikaji wangu. Sana kojoa tu jamaa kidogo tu.
Ah, Manjole sikia Manjole, huu mji wa watu bwana Manjole. Mbona situlie tu tukakojoe mbele nani mshikaji wangu? Sio vizuri hivyo bwana, mazingira ya watu haya.
Mbona umeloa maji?
Hapana. Haya sio maji. Mikojo.
Mikojo? Ha, mikojo hiyo umeipataje?
Sio mjukuu wako Shadili.
Bahati, mimi naomba hao walokuja nao hawaelewi maadili ya huko. Na nadhani Shadili mwenyewe hajawaeleza wenzie. Mimi ninachoomba nisamee mimi. Nisamee mimi Bahati.
Kazi.
Ah, tupo ndugu yangu.
Haya bwana, tunashukuru. Mimi tunapita bwana.
Haya bwana, karibu. Tupo na tunaendelea na kilimo chetu.
Asante. Nashukuru.
Inakuwaje? Wewe inakuwaje babu?
Salama.
So salama, sema poa mshikaji wangu wewe vipi babu? Sema safi, mimi nimependa unavyolima wewe kwa kutumia nguvu kichizi. Yaani nyewe msipolima uje mkidolora uje sasa town hatuli. Yaani ndo mtumie nguvu ile kwa sana ile kama ng'ombe.
Inabidi ulime sana yani. So sisi tunakaa town na nyinyi mnakaa huko mna relax. Nyinyi inabidi mlime sana kwa sababu town huko unalima ng'ombe tu.
Kama mtu wa zamani mwanangu unajua na manguvu.
Baba.
Nadhani taarifa unaoshafikishiwa.
Nafahamu kwamba mjukuu wangu anakuja na wenzie.
Ni kweli mjukuu wako anakuja na wenzie. Ila amekosa kabisa maadili. Ameshasahau mila na desturi za kijijini kwetu Bwagamoyo. Wenzie wamefikia kunidhihaki kwa maneno ya kejeli, wananiita mimi punda, lima punda, wananiambia mimi ni punda na lima. Afadhali mjukuu wako yeye amenisalimia kwa busara kabisa, lakini lile kundi alokuja nalo
Muda mchache tu kutoka mwezi wake. Nadhani yeye kashindwa kuwaeleza wenzie kwamba mji wetu wa Bwagamoyo huu. Nadhani hakuwaeleza mila na desturi. Ila ninachosema mimi, naomba unisamehe mimi kwa ajili wale ni wageni alokuja nao, labda hakuwafahamisha. Jamani, tunaenda mji wa kwetu, unatakiwa kufanywa hivi, kifanye hivi, hakuwafahamisha. Kwa hiyo naomba msamaha mimi, naomba msamaha mimi, nisamehe mimi. Kwa sababu wale alokuja nao wageni, nisamehe sana. Wale ni watoto wa watu, usiwafanye chochote. Ila atakapofika hapa, mimi nitawaeleza kila kitu. Nadhani watanielewa.
sawa, nitamsamehe kwa sababu ni mjukuu wako na kwa sababu amekuja na wenzie, ila wafikishie taarifa hii ndio Bwagamoyo.
Bungi la bao. Bungi la bao.
Hizo achaneni nazo.
Mbona umekuja kwa umbo hilo? Rudi ndani ya umbo lako la kawaida. Najua umekasirika sana. Njoo na umbo lako la kawaida ili tupate kuongea. Najua ulikotoka, naona umekasirika sana. Mimi dalili nimeziona. Ila rejea tu ndani ya umbo lako la kawaida tupate kuongea vizuri.
Chikwite, wanakijiji wanakuheshimu sana hapa, tena wanakuheshimu mpaka wanakufia hapa. Hivi unajua wajukuu wako, si unajua eh? Wanafanya vitu vya ajabu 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 ajabu. Tuseme mjini hawajafundishwa, wamewafanyia kila vitendo vichafu, lakini ukaona haitoshi. Wakati mimi nimekaa nimetulia nafanya jambo la msingi, anakuja vijana wananipiga mateke mimi, wananipiga mimi. Hey. Bichikwite, kukosa wewe na heshima yako, sijui angefikaje hapa kwako. Hivi tuseme mjini kule ndo wanafundisha wawe hivyo? Tuseme mjini ndo wanafundisha wavae vinguo vifupi yani vya kiuchiuchi kule? Sasa basi, kuna vitu hao wanavihitaji, na kwa sababu wanavihitaji vitu watakiwa wafanyiwe. Wakirudi kule mjini wawe heshima na adabu, hata watu wadogo tu wataamkia. Au wewe ndio ulivyomfunza vile, ukiambia akirudi tena hapa hawe na tabia mbovu, si ndio maana yake eh?
Sasa mbona umeondoka ghafla eh? Ina maana wewe unajifanya hujui mila na desturi za hapa kijijini kwetu?
Najua nimefanyaje.
Yaani tokea mliko tokea huko ni mambo ya ajabu ajabu tu mlokuwa mnafanya. Mmekutana watu mmewakojolea, wengine mmekutana wamekaa mmewapiga mateke, mmewapiga danadana. Shadili, wewe kwa nini usiwaeleze wenzio kwamba maadili hapa ya kwetu kijijini yakoje?
Bibi nisamee bibi. Wale najua maadili hawana. Natofautisha malezi unaolea mimi tofauti na wale.
Kwa nini usiwaeleze sasa?
Bibi sahau bibi.
Nakumbuka kwa vile mimi Njikwite hapa kijijini nafahamika sana. Ingekuwa sio hivyo, wengerudi majina wale watoto wa watu. Sijui ungeenda kueleza nini huko mjini.
Nisamee bibi, unajua malezi.
Unakuja na watu mpaka nyumbani wako nusu uchi, usiwaeleze. Sasa nakutuma nenda kawaeleze. Tena ukawaambie waachane na tabia za ajabu ajabu. Hii ni Bwagamoyo.
Haya bibi, twende, ila naomba sasa usikasirike, kaa kidogo furahi furahi, usitie aibu.
Sana.
Tatizo?
Umenikojolea.
Wamekukojolea?
Ndiyo Mwinyi. Ni ujio wa vijana kutoka mjini. Wameingia Bagamoyo, wamefikia kunichafua kiasi hiki.
Ina maana hawajakuona au?
Mwinyi. Nilikuwa kwangu. Hata kama sinione, lakini pale mimi ni kwangu, sehemu yangu. Wananifanyia hivi mimi kweli?
Sasa unatarajia kuwafanya nini?
Ili jambo sitoliacha lipite hivi hivi. Nitajua cha kufanya.
Zamani sisi tulikuwa tunaita Kaloleni, lakini sasa hivi wenyewe ndio mnaita nini? Kaole. Yaani kule Kaole kuna mbuyu mkubwa ambao tulikuwa tunauzunguka. Yaani kwa imani zetu wenyewe vile tukizunguka ndio tulikuwa tunaona tunajizidishia miaka ya kuishi. Alafu kuna mamba kule, kuna mpungu kinyonga, kuna kisima bluu. Inabidi kote huko mwenzenu awatembeze.
Hivi bibi, hivi kisima bluu ndo kipoje?
Yaani kisima bluu hicho enzi yake hiyo. Kulikuwa na muda maalum ukienda pale kuchota maji. Kuna ya muda mkiambiwa saa hizi msende kuchota maji basi msende. Mkenda kule kweli, mkenda mkichota yale maji yote ya bluu, sio meupe tena.
Hivi bibi, huyo kinyonga anang'ata watu?
Sio kinyonga, mamba. Yaani kuna mamba mkubwa kajengewa hivi.
Alafu bibi, uliuliza sio mambo ya kunyongwa nyongwa hivi, wanazingua ni wale.
Yaani ule mpungu kinyonga kilichoko huko alitolewa huko. Yaani watumwa wale alitolewa huko, akionekana sasa yuko hoi hoi kama mimi, kilichoko pale yeye ndio analia nyonga alikufa pale. Kwa hiyo ndio maana tukauita mpungu nini?
Kwa bibi sasa unavyosema tutaenda atutembeze shedi kule hivi. Uone kama na sisi tunaweza tukanyongwa kule hivi, kuna mtu kule.
Hamna, yale yalikuwa ya zamani, yameshapita hayo.
Sasa hivi huko hakuna watu sasa hivi.
Nikamwambia Shadidi atawapeleka. Yeye anajua yote mandhari ya huko. Huko na usalama kabisa. Hamna hata wasiwasi. Hamna. Basi chochegeni umoto au ndio ushapata tena baridi ya pori tena.
Yaani ingekuwa msimu wa mahindi sasa hivi.
Kwa nimeingia kati hapo nimekuta bonge la shamba. Hii si nimetoka na zaga mwanangu na Nasiri.
Hi, wewe unayumba wewe rafiki yangu.
Wao ndo unazingosu kuna dada dada na rasta mshamba huyu babu.
Sasa kwa nini hujaniamsha?
Unalala. So
Wewe Fadi. Hilo nanasi unasema umelikata wapi?
bibi bwana, mimi nimeingia shamba hapo sijakuta mlinzi, sijakuta nini, mimi nimetoka na zaga langu nimeondoka bwana.
Fadi wewe unajitafutia matatizo. Yaani unaingia mashamba ya watu tu unakata nanasi. Eh?
Mimi nimekuja kwa bibi bwana.
Sasa ungepatwa na matatizo huko ingekuwaje?
Oya, Fadi, ustaarabu gani huo ndugu yangu? Hizo sio pigo mwanangu. Sasa yani mwanangu mimi nilikwambiaje wanangu, mbona tunataka kuponzana mwanangu? Huo sio ustaarabu huo.
Sikia Fadi, hizo sio mishe, unavamia tu shamba la watu. Kwani umsikiliza nani Shadili pale hivi? Unaingia tu unavamia vamia tu mashamba tu, sio vizuri basi. Msikilize basi Shadili anachoongea basi. Da.
Wanangu mnanizingua kichizi, afu nyewe tarabu ujue mnanizingua kichizi.
Kwa mwanangu sema nini wewe unazingua mwanangu? Kwa sababu mshikaji hapa ndo mwenyeji anapajua. Huyo bibi hapa ndo kama hivyo yani. Lakini kama hujamsikiza bibi ukashindwa kumsikiza mshikaji, utamsikiza nani hapa? Mnazingua mwanangu, zote unaofanya sio.
Kwa kumbe mwanangu naye mipasho. Wenyewe wa shamba nini? Oa mwanangu tuondoke tu tukale na nasi wetu.
Mume wangu, si nilikwambia mimi. Je, hao marafiki zako unaenda nao ni waaminifu? Si unaona sasa
Mapenzi baharini. Haujui kama watu wamepumzika mle. Watu na mambo yao na faragha zao. Ile ni sehemu ya amani. Mtu ukiwa na shida zako unaenda unaomba na unaoga na mama na unabarikiwa. Lakini umetoka zako huko umekuja kule kuchafua chafua. Useme kutoka umefika Bagamoyo sio na guest. Eh? Kwani mwachafua mshenzi wewe.
Vipi mwanangu?
Mwanangu.
Nini? Kuna mtu yupo kule Yuko huko.
Mtu gani babu? Oh mwanangu jua tunatabia usho bwana nini?
Oa, sikia kwamba kitu kimoja ujue. Bangi tunavuta sisi hapo na leo hatukuelewi, umesikia mwanangu?
Oh mwanangu jinsi tumepagawa kinoma noma, kuna mtu gani mwanangu mchezo? Mtu gani?
Yuko huko hivi.
Mtu gani mwanangu?
Kuna mtu huko.
Mtu gani mwanangu? Mtu
Oa, sikia mwanangu Fadi, nikwambie kitu kimoja. Oa, tuondoke tuachane naye kama vipi. Huyo mtu babu.
Tuta michezo hiyo babu.
Oa twendeni bwana, mnatuzingua bwana.
Hamna babu. Yaani mimi hapa naanda mabomu, wewe tulie hivyo hivyo.
Tulie mwanangu. Ndio mjuzi nimekufundisha mimi hapo tulie.
Kwa nini mmekuwa kero katika jiji la Bwagamoyo? Eh? Bangi nyinyi. Mnachukua vitu bila idhini katika mashamba yetu nyinyi. Sasa basi, ninawaonya. Ole wenu. Niwakute tena mnafanya hivi. Mtatambua.
Mapenzi na starehe za bangi. Mimi naona kana enjoy kweli dunia naiona yangu. Naona nyinyi kama mnaweuka mnakuwa machizi.
Ah.
Mimi siwaelewi wadogo zangu, naona mnakula kula bangi mna siwaelewi.
Au si?
Oh mwanangu, ujue ile rasta ujue chizi mwanangu. Oh sikia baba. Yaani sina mabangi yetu mavitu yetu tuna enjoy kinoma noma. Kuliko tena mtoto wako wewe ukisema rangi ya maka nini rangi nyeupe nyeupe. Kwa vipi babu? Sasa tuna enjoy kichizi.
Mapenzi na ndugu. Mapenzi yana raha dunia hakuna baki.
Oya, oya. Oya, nye vipi?
Nishamke sana bangi.
Ah. Oya babu ah. Oya.
Wabike. Ujue mnatuzingua ujue.
Oya, sikieni.
Mnatuzingua mwanangu ujue.
Oya, ujue mnatuzingua kishenzi yani rafiki yangu. Oya mwanangu Fadi, na umezidi kuikaika vitu ovyo hata kwa umechukua.
Ah, kumbe mnachukua bangi zetu afu mnavuta. Wa majole kacheki bangi au wametumia bangi zetu.
Oya, oya. Yaani hapa kama vipi? Tuende tukahesabu vitu vyetu. Haiwezekani hata kwa umechukua. Bwana bora bwana mimi hapa nimeshachoka. Kama vipi tuondokeni tu.
Da, kweli bwana. Maana mwenyewe nimechoka kinoma yani, maana hapa mauzauza kila siku mauzauza mauzauza tu. Nilikuwa nasikia uchawi uchawi uchawi, nikajua labda uchawi zamani. Kwa mpaka sasa hivi uchawi bado upo. Tuondokeni bwana.
Hivi nyie mnaongea nini? Uchawi si mmeutafuta nyinyi wenyewe mlokuja hapa na mambo yenu ya ajabu ajabu. Eh? Mnakuja hapa mnavuta mibangi pasipokuwa na mpango, eh? Mnafanya mambo yani ya ajabu ajabu kibao. Mlitegemea nini? Leo mnasema Bwagamoyo kuna uchawi. Bwagamoyo hakuna uchawi.
Bibi mabangi wapo bwana, kuvuta bangi nje mwenyewe akai. Yaani sikilizeni. Cha msingi ujue nyinyi yenyewe ili swala mshaliona hapa leo abaki mtu sasa tunachomoka. Yaani sasa tunachomoka.
Da, ujue kweli mwanangu Fadi. Ujue kutoka vipi ujue mimi nishastukia. Yaani hapa tukibaki tu hata tutoa kafara. Kama vipi wanangu tuchomekeni.
Kafara nadhani mnataka kuitoa nyinyi wenyewe. Ila ninachosema mimi leo msiondoke, subirini kesho. Ukishapambazuka tu mimi nawaruhusu muondoke. Sawa?
Nakwambiaje bibi? Mimi hapa leo silali. Kama vipi? Tuungane washikaji, kama vipi atakaye nifuata mimi atanifuata, tuondoka zetu, atakaye baki atabaki mwenyewe. Mimi naamini kweli mimi hapa silali.
Bwana tuondokeni bwana.
Naona mimi kila ninapowaelekeza hamtaki kunisikia. Sasa ninachoambia ni hivi, mimi naondoka zangu. Mmeondoka, hamkuondoka, mtajijua mwenyewe na wewe tena na rafiki zako hao. Wewe nadhani ndio umeanza. Kwa hiyo mtajuana nyinyi wenyewe. Kwa elimu. Ondokeni.
Sikilizeni. Nyinyi mngemsikiliza bibi.
Sio sababu bibi yako.
Sasa mnanipa lawama mimi? Mngemsikiliza bibi kama vipi kwa mnataka kuondoka muondoke kesho asubuhi.
Oa, oa mwanangu Shadil. Oa ujue ishakuwa too much. Afu sasa mpaka sasa hivi hatuelewi, ishakuwa too much babu. Wewe vipi?
Kwa hiyo mume wangu umeridhika na hali hii kweli?
Kivipi yani?
Ah, we hali ya huku wewe si unaiona kila siku matukio. Tuondokeni bwana, mimi nishachoka kiukweli.
Wewe naye huku si ukweni unataka uondoke wapi?